Yenu wa Kenya wenzetu, mimi kwa majina naitwa Timothy Nyachenga Atunga, ya nyumbani ni pale Kisii. Niko na shida kidogo, naomba usaidizi kwa Wakenya. Yaani kijana wangu alikonjeka, alijichoma na nikampeleka hospitali Eagles. Wakati ako pale amekaa hapo kwa 3 weeks, bahati mbaya kijana akakufa. Alikufa tarehe 5 mwezi wa 11, na kwa vile daktari nilikuwa na bili yao, wakambeba wakampeleka pale Eagles, akampeleka pale Chiromo. So pale Chiromo kijana amekaa huko kwa miezi 2 sasa. Sasa bili ya hospitali limenishinda kidogo kulipa na ya mochari. Naomba Wakenya kama mtaweza kunisaidia nipate njia ya kuzika huyu kijana, nitafurahia sana. Na kijana anaitwa Ibrahim Nyachenga Atunga. Huyo ndio kijana wangu wa pili, mtoto wangu wa pili. So naomba Wakenya tafadhali, sina njia ingine, sina vile nitaweza fanya, naomba tu kupitia kwenu mtanisaidia. Mbarikiwe. Mimi nimejaribu sana, nimetembea kwa maofisi, nimeenda mpaka kwa ofisi ya gavana, nimefika huko nikaambiwa niandike barua ya appointment. Nimeandika, nilipeleka tarehe 4 hii Disemba. Nimejaribu, nimeenda huko kama mara 4, wananiambia gavana hajasoma barua. Nimeenda huko wakaniambia hiyo okay, nikapiga simu ya gavana, ya msaidizi wa gavana, akasema hawezi endelea, hawezi saidia kwa maana hii ni hospitali ya private na Chiromo ni private, so hao hawezi saidia kwa hapo. Okay, nikatoka hapo nikaenda kwa mbunge wetu wa Dagoretti, Beatrice Elachi. Kwa Beatrice Elachi nilianza kuenda huko tarehe 7 mwezi wa 11 wakati mtoto alikufa hivi, nikapelekwa mochari. Okay, nimetembea huko sana, kila wakati nikienda huko nikipiga simu wananiambia Elachi hayuko, mbunge hayuko. Nikatoka hapo nikaenda kwa MCA wetu wa hapa Kabiro. Nimejaribu kuenda huko kama mara 4 hivi. Huyo kitu yenye aliniambia mwisho, msaidizi wake kitu yenye aliniambia mwisho, niwachane na hiyo mwili mochari, nisishughulike nayo. Nisishughulike nayo. Hizi barua za hospitali ndio hizi zenye nilipewa za ku nini za bili hospitali ndio hizi hapa. Kuna barua yenye nilikuwa nimepigiwa mudi ya gavana, nimejaribu sana but nimeshindwa. Sasa nifanye nini? Nimeshindikana. So niko tu hivi. Lakini Wakenya wenzetu mkinisaidia nitafurahia na Mungu atawabariki sana. Ni kwa hayo tu. Barua mmepoteza. Yeah, okay. Haya, ndio nilikuwa naendelea kusema mimi makaratasi hata za hospitali zote ndio hizi nilishapewa ile ya kuchangia, nilijaribu kuchangisha, nilijaribu kufanya kila kitu but sijaweza kitu yoyote. Nikatoka hapa nikasema wache niende basi kwa hao wakubwa wanisaidie. Nikajaribu kuenda kwa wakubwa, nilizunguka kwa ofisi kama ya mbunge wetu wa Dagoretti, nimeenda kama mara 10, lakini nikienda nafika huko napata hao wasaidizi wake wananiambia tu mama hayuko. Mara ya mwisho kwenda huko waliniambia niwachane na mwili wangu mochari niosee huko, kwa maana hakuna njia ingine yenye itaweza nisaidia, kwa maana hiyo ni mochari ya private, hauwezi weza. Hii ni barua ya gavana hii.
Barua ya gavana hii. Nilienda huko wakaniambia niandike appointment niende kuona gavana. Kufika huko gavana wakanipigia hata muhuri ndio hii hapa ya tarehe 4 Disemba. Mara ya pili kuenda huko kaniambia gavana hajasoma barua yake. Mara ya tatu kuenda huko kaniambia gavana hajasoma barua yake. Mara ya nne kuenda huko waliniambia hiyo barua inamaliza wiki 2 ndio isomwe. Nikaongojea hizo wiki 2 zimeisha. Nimeongojea, nimeongojea, sijaona mtu yoyote. Hata simu nikipigiwa niambiwe kuja kwa hii appointment yenye ulituma, kuja ufanye hivi, sijaona kitu yoyote. Haya, kutokea hapo nikarudi. Nimekuja nimechangisha, nimejaribu kuchangisha, kuchanga sichangi kitu yoyote. Kuchanga pesa inachanga kwa siku ni shilingi 500 ama 1000. Hii 1000 na mimi kwa hospitali nadaiwa shilingi 150,000. Moja linadaiwa 70,000. Maneno ya gari ku transport sijui hata ni pesa ngapi. Sijatengeneza coffin, sijafanya kitu yoyote. Sasa nashindwa nitasaidika aje kwa hii serikali yetu hii. Ya, ni hivyo tu. Na namba ya simu kama kuna mtu mwenye ataweza taka kunisaidia, namba ya simu ni 0705419245. 0705419245 ndio namba yangu ya simu. Asante.
Niseme. Naanzia na kusema mimi nimetoka Makueni County. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuona hii mtoto ameniwacha mjukuu wangu. Sasa nimesikia niko nyumbani na nikakimbia, nimefika hapa siku tarehe 7 ndio ninafika kumuona, lakini nikakuta ameenda, amefariki. Sasa nikaongojea mama na baba matafute mahali tutaenda, atapelekwa, na hiyo yote ikakataa, sababu pesa hakuna. Amelala, amepelekwa huko hospitali ya private. Sasa pesa nikauliza, nikaambiwa ni mingi sana, sijui tutafanya nini. Na mimi nikakaa niongojee kama serikali iko na kusaidia, niongojee nione vile mtoto mchukuu atapelekwa mahali pake, sababu Mungu ndio anampenda na sisi tunampenda, na Mungu akampenda zaidi kuliko sisi. Na mimi nikaongojea sana, na nimesema ya kwanza, asante sana kumuona, sababu nyinyi ninaona ni watu na ninaona mnaweza na mnaweza kwa ajili ya Mungu na mnaweza. Na hiyo masiku yote tunakaa hapa tuongoje tutafute pesa, pesa ikakosa. Ninaona huko Nairobi kuna pesa na nikakuta hakuna. Sasa nikaongojea mpaka nione vile serikali ya Kenya itatufanyia, sababu tunalia tunalia, tukawacha tukalia tukalia, tunawacha hata chakula tukiona hivi hatuwezi kula. Kama hii mtoto ananiangalia pale anawekwa, nikasikia uchungu sana na nikalala na nikaanzia kulia. Hata mama yake nikiona akilia, hata baba yake akikuja hapa akapatiwa chakula kitoko akakataa. Sasa nikauliza, na tutafanya nini? Serikali tusaidie tafadhali, mtu hiyo machozi tuwache, na Mungu ule anamlete hapa ndio anamtuma mkuje mtuone watu wanakaa kwa taabu sana. Na nimefika hapo na niseme asante, tusaidieni tafadhali serikali yetu, tunakaa na nyinyi milele na milele. Na kama mkifanya hii kazi ya kututolea mtoto kwa hospitali, Mungu atamsaidia nyinyi mpaka mwisho, muendelee. Nifika hapo mimi.